Ametenda mambo ya ajabu. Huyu Mungu we ni wa ajabu, yale anayofanya yanashangaza. Ee Mungu we ni wa ajabu, yale anayotenda yanashangaza. Ukiona watu wanafunguliwa, jua ni Mungu katenda. Ukiona watu wanaponywa magonjwa, ujue Bwana kafanya. Yeye huwainua watu kutoka chini, tena huwaketisha pamoja na wakuu. Yeye huwainua watu kutoka chini, tena huwaketisha pamoja na wakuu. Huyu Mungu we anashangaza. Huyu Mungu we anashangaza. Anashangaza. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni nani? Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Sikiliza nikueleze habari za Mungu, Jehova Shalom, Jehova Rafa. Mungu wetu yeye hapendi watu wake tuteseke, alale usiku na mchana kwa ajili yetu. Tuna amani kwa Mungu wetu, tuna amani kwa Yesu, tuna amani kwa Mungu, tuna amani kwa Yesu. Pale mambo yanapokuwa magumu, yeye hututetea. Pale amani inapokosa kwenye ndoa, yeye huirejesha. Hutupa ulinzi wa maisha yetu, hutuponya maadui wabaya. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu anayetenda. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu anaweza. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Huyu ni Mungu, ni nani? Huyu ni Mungu, ni Mungu, huyu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu.
Ulikomboe taifa lako kwa maombi na sala, kwa kufunga na kuomba. Simama imara mwanamke, usiogope, wewe ni jeshi kubwa. Mungu amekuita mwanamke, ulikomboe taifa lako kwa maombi na sala, kwa kufunga na kuomba. Shambani mwa Mungu tunayo mavuno, tunayo mavuno. Shambani mwa Mungu tunayo mavuno, tunayo mavuno. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, ila watenda kazi ni wachache. Tumwombe Mungu apeleke watenda kazi katika shamba lake. Kwa maana shambani mwa Mungu tunayo mavuno, tunayo mavuno. Shambani mwa Mungu tunayo mavuno, tunayo mavuno.
Haleluya! Sasa sikiliza, tunafanya jambo moja. Na wataka wale watu ambao wa mkoa huu wa kwenda kusini, Ruvuma, Songea, Masasi, Lindi, Mtwara, wote wapite mbele. Tunataka kwenda kumchezea Bwana wa majeshi, yaani wale wa ukanda wa kusini, Ruvuma, Songea, tunataka kwenda kumchezea Bwana. Che, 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 che. Kusini cheza, kusini cheza, wa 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 kusini. Wewe inatosha. Tunaenda kaskazini. Sasa kaskazini, tunaenda pale kwa Wachaga, tunaenda pale kwa Wameru, tunaenda pale wale Wachuga wote, Kilimanjaro ile yote, Kilimanjaro yote ile, Manyara yote ile, waje mbele, waje mbele, waje mbele. Manyara, Wachuga, yani Kilimanjaro, tunataka kwenda kumtukuza Bwana leo. Wachaga cheza, Wachaga cheza, Wasukuma mjiandae. Wachaga cheza, Wachaga cheza, Wachaga cheza, Wachaga cheza. Haya, inatosha. Sasa ni zamu ya Wasukuma wakiwa wanajiandaa Waha. Wasukuma watu wa Geita kule wajiandae, Wagita wajiandae, waje mahali hapo wamtukuze Bwana. Wasukuma wote, Wasukuma wote, cheza, cheza, Wasukuma cheza, Wasukuma cheza, Wasukuma cheza, Wasukuma cheza, Wasukuma cheza, cheza Kisukuma, cheza Kisukuma, cheza Kisukuma, cheza Kisukuma. Haleluya!
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani anayejibu maombi yetu? Ni wewe tu Bwana. Ni wewe unastahili kutukuzwa. Ni wewe unastahili kuinuliwa. Haleluya. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote Wewe ni Bwana.
Na sisi leo ni siku yetu ya mwisho ya kuhitimisha semina ya kuvuka Jordan. Nasi leo tunavuka kwenye ulimwengu wa roho kutoka mwaka 2025 kwenda 2026. Tunaanza kuvuka kwenye ulimwengu wa roho, alafu tunakuja kuvuka kimwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu vitu vyote huwa vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, vinakuja kudhibitika kwenye ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa macho. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hapa kwenye hii kitabu cha Kumbukumbu, Mungu akitoa maelekezo kabla ya kuvuka mto Jordan. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akisema na wana wa Israeli kabla ya kuvuka. Kwa hiyo na sisi tunasikia sauti hii ya Mungu kabla ya kuvuka kuingia mwaka 2026. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ukaelewa vizuri neno hili, utaona hapa Mungu anatoa maelekezo na ahadi watakapokuwa wamevuka mto Jordani kuelekea nchi ya Kanaani. Mungu anatoa maelekezo, lakini anatoa ahadi kwamba namna gani wakivuka, kitu gani kitatokea pale watakapokuwa wamevuka. Tukianza ule mstari, naomba msomaji ule mstari wa 10 tulikoanzia, hebu nisomee hapo, utaona kuna ahadi za Mungu. Anaendelea kuendelea kutoa ahadi pamoja na maelekezo. Kwa hiyo leo ni siku ya kusikiliza maelekezo ya Mungu na ahadi za Mungu vile anavyokwenda kukutendea. Sema amina kama unanielewa. Nisomee huo mstari wa 10 kitabu cha Kumbukumbu.
Na Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana.
Ndiyo. Rudia.
Anasema, lakini mtakapovuka Yordani
Mtu atakapovuka Jordani,
na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana.
ile nchi waliokuwa wanaiendea, nchi ya Kanaani, Mungu anaanza kutoa maelekezo na ahadi kwamba watakapovuka Jordani, maana yake walikuwa bado hawajaivuka Jordani. Sasa Mungu anawapa maelekezo na ahadi kwamba ni kitu gani baada ya kuvuka Jordani kitatokea. Endelea.
Anasema Bwana Mungu wenu akawapeni raha.
Jambo la kwanza nasema, mtakapovuka Jordani, Bwana Mungu wenu atawapatieni raha.
Anaendelea kusema,
Ningesikia makofi makubwa. Tuendelee.
akiwaokoa na adui zenu pande zote.
Lakini jambo la pili, pamoja na kukupa raha, atakuokoa na maadui zako waliokuzingira pande zote. Tuendelee.
Anasema mkakaa salama.
Yaani mtakaa salama. Hizo ni ahadi Mungu anasema na watu wake kwamba watakapovuka Jordani, kwanza atawapatia raha, alafu atawapigania dhidi ya maadui waliowazunguka pande zote, alafu tatu watakaa kwenye hiyo nchi salama. Tuendelee mstari wa 11.
Neno moja anasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ndiyo. Yaani Mungu anawaambia watakapoingia kwenye nchi, Mungu atateua sehemu, ataandaa sehemu watakapojenga madhabahu, sehemu ambayo watamwabudu Mungu mahali hapo, lakini si kumwabudu tu, bali wataleta na sadaka zao mahali hapo. Kumbe sio kila mahali unaweza ukatoa sadaka. Ni mahali ambapo Mungu amepachagua, amekalisha jina lake mahali pale.
Hapo ndipo mahali pa kutoa sadaka yako.
12 anaendelea kusema, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu.
Mungu anasema mtafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa furaha. Kule kwenye mstari wa 10 tumeona anasema atakupa raha. Sema amen. Endelea.
Anasema ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyomo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Ndio. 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 Ndio.
13, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Yaani kuna protocol, si kila sadaka unaweza ukaitoa mahali unaona. Kuna mahali maalum ambako Mungu anapachagua ulete sadaka yako. Kwa mfano mtu anasema mimi fungu langu la 10 nitakwenda kulitoa sehemu fulani. Fungu langu la 10 nitakwenda kununulia chakula watu fulani. Si kila sehemu naweza ukatoa sadaka. Sawa, sadaka tunaweza tukawapa watu, tukawapa wajane, lakini kuna sadaka maalum lazima zitolewe sehemu maalum, mahali ambapo Mungu amepachagua. Mahali hapa Mungu amepachagua kanisa hili la Unity in All Spirit Church for the All Nation, kanisa la Umoja wa Roho Mtakatifu. Mungu amepachagua mahali hapa. Lete sadaka zako ziweze kumtumikia Mungu. Sema amen. Tuendelee.
14 anasema, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote nikuamuruyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tasoma mstari wa 17, anasema, usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako.
Ndio. Mungu anakupa agizo, anakupa katizo, anakukataza kwamba usile zaka, usile fungu la 10 kwenye malango yako. Zaka Mungu kuna mahali amechagua ambako pakupeleka zaka pamoja na sadaka zingine. Twende.
Anasema wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako.
Kumbe kuna sadaka ya kuinuliwa. Mungu akuinue, anataka kuona moyo wako wa kutoa ili Mungu aweze kukuinua kutoka ulipo akupeleke hatua nyingine. Sema amen. Endelea mstari wa 10 20.
20 anasema, Bwana Mungu wako atakapokuongeza mpaka wako
Ndio. Asema Bwana atakapouongeza mpaka wako,
kama alivyokuahidi,
kama alivyokuahidi.
nawe utakaposema nataka kula nyama,
Ukisema nataka kula nyama,
kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama,
yaani roho yako ikitamani kula nyama,
anasema waweza kula nyama.
yaani utaweza kula nyama, maana hakuna mpaka utakuzuia wewe usile nyama. Hakuna mpaka umaskini utakuzuia wewe usile nyama. Hakuna mpaka wa magonjwa utakuzuia wewe usile nyama. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mstari wa 28.
Mstari wa 28 anasema, maneno haya nikuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa watoto wako baada yako milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuyasikiza
Uyatunze na kuyasikiza. Ndio.
ili upate kufanikiwa.
Sasa hebu nisikilize. Nisikilize. Jambo la kwanza, tumeona ziko ahadi za Mungu nyingi ambazo anaahidi kufanya baada ya kuvuka Jordan. Bwana asifiwe. Jordani ni kama kikwazo. Jordani ni kama mpaka ambao ulikuwa ni kizuizi cha kuwazuia wana wa Israeli wasiende katika nchi ya ahadi au kwenye nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu tayari amekwisha kuweka njia katika mto Jordani, lakini hapa Mungu anawapa maelekezo na anawapa ahadi watakapovuka kule na kukaa kwenye ile nchi aliyowaahidi, ni nini kitakachotokea. Bwana asifiwe. Jambo Kwanza, ili mambo haya yaweze kutimia, haya ni mambo ya msingi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima huwe mtu wa kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu sadaka. Tumeiona hiyo katika Kumbukumbu 12 ule mstari wa 11 kwamba mahali atakapopachagua hapo ndiko tapeleka sadaka zako. Kwa hiyo lazima kwenye maisha ya mtu uwe na mahali pa kuabudu nako muabudu Mungu, na hapo unapeleka sadaka zako. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kutii neno la Mungu. Ni jambo la msingi sana kutii neno la Mungu. Jambo la tatu, kuishi kwa imani ama kuishi kwa kumtegemea Mungu. Mungu aliwataka kwamba watakapokuwa wamevuka na kuingia kwenye ile nchi ya ahadi wamtegemee yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la nne ni kumtanguliza Mungu kwa kila kitu, kwamba watakapokuwa wameingia kwenye ile nchi wamtegemee Mungu kwa kila kitu, ama Mungu ndo awe kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha ya kuwa tukimtii Mungu, tukatii Mungu katika neno lake, lakini tukamwamini Mungu, lakini tukamtegemea Mungu, na Mungu akawa kipaumbele kwenye maisha yetu, zile ahadi alizoahidi zinakuwa ni zako pia. Bwana asifiwe. Mungu anataka akupe raha, wewe ambaye uko tayari kumtegemea, wewe ambaye uko tayari kumtii, wewe ambaye uko tayari kumtegemea kwa kila kitu, au Mungu kumweka namba moja, au Mungu kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tukimweka Mungu kipaumbele, tukimweka Mungu kuwa wa kwanza, hakuna kwa Mungu linaloshindikana. Hakuna kwetu litakaloshindikana iwapo Mungu tutampa kipaumbele. Bwana asifiwe. Sasa tunavuka. Sema tunavuka. Mwambie mwenzako tunavuka. Mwambie kuvuka ni lazima. Sema kuvuka ni lazima. Msalimie mwenzako, mshike kwenye mkono kwamba uko tayari kuvuka. Amekuambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kuvuka ni lazima na kupata raha ni lazima. Kwa sababu Mungu tunasema ni lazima, kwa sababu Mungu akisema hakuna anayeweza kutengua kile ambacho Mungu amesema. Sema amen. Mungu aliyesema atakupa raha. Bwana asifiwe sana. Amini. Haijalishi naweza nikawa nasema maneno haya, unapita katika magumu, unapita kwenye changamoto. Hata wewe unayeniangalia kwenye runinga, inawezekana unapita kwenye magumu, inawezekana ndoa yako imekuwa ngumu, inawezekana afya yako imekuwa ngumu. Acha nikueleze, kabla sijamaliza ibada hii, kuna watu wanaenda kupona mahali hapa. Kuna mtu kwenye runinga anakwenda kupona kwa jina la Yesu. Kuna watu wataleta shuhuda kutoka sehemu mbalimbali, sema amen. Kuna watu wanakwenda kufunguliwa, sema amen. Mchapie Yesu makofi na vigeregere. Ongeza makofi kwa Yesu. Unajua nakuhubiria hapa alafu nahubiria ulimwengu wote. Ulimwengu wote umenitazama. Watu kutoka Mwanza wamenitazama. Kutoka Kagera wamenitazama. Kutoka Tabora, Shinyanga wamenitazama. Kutoka Dodoma, Morogoro wamenitazama. Kutoka Dar es Salaam, Pwani wamenitazama.
Amen.
Kutoka Tunduru, Mbeya wamenitazama. Kutoka Iringa na mahali popote wamenitazama. Sema Basi. Haleluya! Haleluya! Lazima Mungu anakwenda kukupa raha. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi watu wamekusema mangapi, Bwana atakupa raha. Sema amen, sema amen. Lakini Mungu amesema atakuokoa na maadui zako wote. Haleluya, haleluya. Jamani, Mungu ni mzuri. Jamani, Mungu ni mzuri. Jamani, Yesu ni mzuri. Atakuokoa na maadui zako wote. Yawezekana wako maadui juu ya maisha yako. Yawezekana wako maadui juu ya uzao wako. Yawezekana wako maadui juu ya ndoa yako. Yawezekana wako maadui juu ya biashara yako. Yawezekana wako maadui kwenye ofisi yako unakofanya kazi. Lakini Mungu amesema atakuokoa na maadui waliokuzingira pande zote. Haijalishi wako mashariki, haijalishi wako magharibi, haijalishi wako kusini, haijalishi wako kaskazini. Mungu atakuokoa na maadui zako wote. Mungu atamuokoa Watanzania na maadui zake wote. Kwa jina la Yesu Kristo inawezekana. Sema amen. Unajua, yawezekana maadui zako ni magonjwa. Bwana asifiwe. Ni magonjwa. Hakuna mtu anapata raha akiwa na magonjwa. Kwamba mtu ana raha yuko hospitalini amelazwa. Mtu ana raha amepangiwa kliniki ya kuhudhuria magonjwa alionayo. Bwana asifiwe. Hakuna magonjwa hayawezi kukupa raha. Sasa kama hayawezi kukupa raha, pia magonjwa ni maadui. Lakini hakuna mtu anaweza akapata raha ikiwa na njaa. Bwana asifiwe. Maana yake Mungu anaposema hatakupa raha, atakupigania dhidi ya maadui yako, maana yake zile changamoto unazopitia Mungu anakwenda kuziondoa. Neno hili wanaweza kuliamini wale walio katika roho na kweli, ndio wanaweza kuona msaada wa Bwana ukifanyika siku ya leo. Ninatangaza leo utavuka, maana Jordan ni kikwazo. Jordan tunaitafasiri kwenye ulimwengu wa roho, tunaitafasiri kama kikwazo. Jordan tunaitafasiri kwamba inawezekana ni magonjwa. Jordan yako tunaitafasiri kwamba ni umaskini. Jordan yako tunaitafasiri kwamba ni maadui waliokuzunguka. Jordan yako tunaitafasiri kwamba ni roho ya umasikini. Lakini sikia neno la Bwana, Bwana atasimamisha maji. Biblia inasema ya kwamba Mungu alisimamisha mto Jordani, wana wa Israeli wakapita mahali pakavu, wakapita mahali pakavu. Mungu atasimamisha magonjwa. Mungu atasimamisha roho ya umasikini. Mungu atasimamisha kinachokusumbua, atasimamisha kinachokunyima usingizi. Utavuka salama. Ninatangaza ya kwamba 2026 utaingia ukiwa salama. Kila mtego waliokutegea hautakupata kwa jina la Yesu. Kila roho za mauti hazitakupata kwa jina la Yesu. Ninaona Watanzania tutavuka salama kwa jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi Mtanzania, usiwe na wasiwasi unayenitazama. Mungu atakuvusha salama. Wana wa Israeli, ile nguvu iliyowavusha wana wa Israeli wakavuka katika mto Jordani, ndo nguvu iko mahali hapa. Ndo Mungu yule yule aliyewavusha ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Atakuvusha salama, atakuvusha kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye afya, atakuvusha kutoka kwenye ukataliwa akupatie kibali, atakuvusha kutoka kwenye umasikini akupe utajiri. Kama unanielewa sema amen. Bado hujanielewa sema amen. Nasema unakwenda kuvuka. Onyesha ishara ya kuvuka, umeambiwa unakwenda kuvuka. Sema amen, amen. Simama mahali hapo kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni ishara ya kuvuka. Unapokaa kwenye kiti, maana wewe unakaa ng'ambo, unakaa ng'ambo ya Jordani. Tunatakiwa watu wote ukanyanyuka kwenye kiti. Hiyo ni ishara Ya kwamba umevuka, umetoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Toka kwenye umasikini, simama hapo ulipo, utoke kwenye umasikini uende kwenye utajiri. Toka hapo ulipo, utoke kwenye magonjwa kwenda kwenye afya njema, utoke kwenye kutoolewa ukaolewe 26, utoke kwenye kutooa 26 ukaoe. Toka kwenye biashara ngumu, biashara yako ikapate mpenyo, pale ofisini ukapate kibali. Oh, pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema natoka, sema natoka. Kuvuka ni lazima. Bado bado bado, sema kuvuka ni lazima. Lazima nivuke. Maadui hamtaniweza. Nasema Bwana amesema atanipa raha, na Mungu akisema hakuna wa kupinga. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaendelea kusema na wana wa Israeli kwamba watakapovuka na kuingia kwenye nchi aliyowaahidi, nchi ya Kanaani iliyojaa asali na maziwa, amewaambia kwamba atapanua mipaka yao. Haleluya! Atapanua mipaka yao. Atapanua mipaka yako. Sema amen. Atapanua mipaka ya uchumi katika nchi ya Tanzania. Sema amen. Sema amen. Bwana anapanua mpaka wako. Unaelewa nini Mungu anaposema kupanua mpaka wako? Maana yake ni kwamba kama ulikuwa na bodaboda moja ya biashara, unakwenda kupata bodaboda mbili au tatu. Kama ulikuwa na bajaji moja, unakwenda kuwa na bajaji mbili tatu. Kama ulikuwa na nyumba moja, unakwenda kuongeza nyumba nyingine. Kama ulikuwa una nyumba, yeye ni mwaka wako wa kujenga. Kama una kiwanja, Mungu anapopanua mpaka unapata kiwanja. Mungu anapopanua mpaka unaongeza gari. Mungu anapopanua mpaka unaongeza nyumba. Sema amen, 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 amen. Mpaka wako unakwenda kupanuliwa. Sema amina. Nasema mpaka kwenye biashara yako unakwenda kupanuliwa. Sema amina. Yawezekana uliwekewa mipaka kwamba wewe kumiliki kwako ni shilingi 500,000. Kuna watu wananitazama hawajawahi kufika, hawajawahi kushika 500,000. Kuna mwingine amewekewa mpaka kwamba wewe biashara zako ama kushika hela kwako utaishia milioni 2. Wengine hata milioni 2 hawajawahi kushika. Wengine wamewekewa mipaka, wewe utaishia milioni 5. Wengine wamewekewa mipaka, mipaka inatofautiana. Wengine wamewekewa mipaka, utaishia milioni 10. Wengine utaishia milioni 20. Acha niseme ya kwamba mwenye wekewa mpaka wa milioni 10 anaenda kwenye mamilioni mengi kwa jina la Yesu. Nasema mpaka uliowekewa utakwenda kukamata pesa ambazo hukukamata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Mungu anakwenda kuinua kazi yako, Mungu anaenda kuinua biashara yako, biashara yako inakwenda kuongezeka. Kama ulikuwa unauza rejareja, utaanza kuuza jumla kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, sema amina. Kama ulikuwa unalima, hauvuni, maana yamkini kuna mtu ananiangalia ni mkulima, kwa yamkini kuna mtu ananitazama ni mfugaji, yamkini kuna mtu ananitazama ni mfanyabiashara. Mungu anaongeza mipaka yako kwa chochote unachokifanya, maana hili ni neno la Mungu. Ukiliamini inakuwa, ukiliamini itatokea. Maana inasema ya kwamba kila aminie yoyote yanawezekana. Ukiamini kila kitu kwako kinawezekana. Yesu ni kuamini. Mungu Anapanua mipaka yako tena, anakupa raha. Kuna vitu vilikosesha raha, kuna vitu vinasumbua maisha yako. Wewe unayenitazama, yawezekana hujapata mtoto ama ulipata mtoto tumbo lako likakoma. Mungu anafungua tumbo lako, ninakupa ndani ya miezi 3 tumbo lako itakuwa limefunguliwa. Ninakupa miezi 3, mimba itakuwa imetungwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anaondoa mipaka waliokuwekea kwenye tumbo lako kwamba utapata mtoto ama ulipata watoto wawili mimba zikakoma. Leo tunaondoa mpaka wa utasa, leo tunaondoa mpaka wa ugumba. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko tayari kuongezewa mipaka? Nauliza, uko tayari kuongezewa mipaka? Chapie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Sema amen. Lakini Mungu huwa anafanya na watu wenye imani. Sema amen. Sema amen. Mungu huwa anafanya kazi na watu wenye imani. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, alafu utasema kweli niliona mhubiri akihubiri. Sema amen. Ama nilimtazama mhubiri akihubiri. Sema amen. Ama nilimsikia mhubiri akihubiri. Sema amen. Ndiyo itakapotokea, kumbuka leo neno nilokutamkia kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amesema nitalithibitisha neno la mtumishi wangu. Mungu athibitishe kukupanulia mipaka. Mungu athibitishe kukupa raha. Mungu athibitishe kukupigania dhidi ya maadui zako. Sema amen. Bwana asifiwe. Muda si mrefu Mungu anaenda kufanya kitu. Bwana asifiwe. Muda si mrefu Mungu anaenda kufanya kitu. Mwaka unaokuja hautakuwa kama mwaka huu. Mabaya yaliyotokea mwaka huu hayatatokea mwaka unaokuja. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Magumu uliyopitia mwaka unaokuja hutayapitia tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna wengine muda sio mrefu watatendewa muujiza. Na huyu anayenitazama kwenye runinga anakwenda kutendewa muujiza. Lakini utakapotendewa muujiza, usisahau kumpa Mungu utukufu. Usisahau kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Unaweza ukapiga hata simu 0658 97 50 35, lakini namba hii utaiona kwenye runinga ikipita chini ya runinga wako. Sema amen. Haleluya! Haleluya! Jamani, Mungu anasema kukupa raha. Hebu onyesha vitendo ya kwamba unakubaliana na Mungu ya kupewa raha. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani abana asibane, unapewa raha. Shetani abana asibane, lazima uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima injili ihubiriwe. Bwana asifiwe. Hii ni ishara tunavuka. Sema amen. Sema amen. Tunavuka kwa jina la Yesu. Sisi tunavuka kwa vitendo. Sema amen. Wewe kama unataka kubaki ng'ambo ya Jordan, shauri yako. Sema amen. Mwambie mwenzako kama wewe unataka kubaki, shauri yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena kama unataka kubaki, shauri yako. Alafu hiyo dalili ya kununa inaonekana wewe ni wa kubaki. Haleluya. Mwambie wakuvuka wanatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kila mtu anayeumwa Mungu anakwenda kumponya. Haijalishi ugonjwa umechukua muda gani. Tumemtafuta Mungu na tunajua Mungu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu anakwenda kuondolea magonjwa yako. Maana Mungu anaposema anakupa raha ni sawa, ni sambamba na kukuondolea magonjwa, ni sambamba na kukuondolea umaskini, ni sambamba na kukuondolea maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa leo yanakwenda kupona. Haijalishi wamesema una kansa, haijalishi wamesema una pressure, Haijalishi wamesema una kisukari, haijalishi wamesema una ugonjwa gani, unayelitazama kwenye TV, ulioko mahali hapa, Mungu anakwenda kuondolea magonjwa yako yote. Na Mungu akikuondolea magonjwa yako yote, shuhudia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuomba muda huu sasa ili Mungu aweze kufanya kitu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nakwenda kuomba walioko mahali hapa, lakini nakwenda kuomba kwa mtazamaji wangu. Mungu anakwenda kufanya kitu. Amini neno la Mungu. Neno la Mungu ni amina na kweli. Sema amen. Sema amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu simama kwa miguu yako. Damu yako ulikubali kufa kwa ajili yangu Bwana, unastahili. Unastahili Yesu, uliye damu yako ulikubali kufa. Korobo yandorobo shika rikorobo bobo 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 rapopopo sokotopo rimorobo bobo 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 rikarabo sakaraba sikarababa oriandorobo bobo shikarababa rapopopopopopo seke ripo sekete rebokota rabo sakarabo sekete rababababa koria rabobobo sekeremoko ripopopopo sekete ramashaka ramakotoria rimbobobobobobobobo sika rikorobobobobobobo sika rikorobo yanderobokoto raposeketeria bababa orikondorobo sekete ritorobobobobobobo sika rikorobo shandorobobo rikorobo sekete rebobobobo rabo sekete rekoterobo saka ramasakete sika. Sante Mungu, sante Baba, sante Yesu. Uwe. Naomba mtu yoyote mwenye shida anataka leo avuke, sogea mbele. Unataka kuvuka, sogea mbele nikuombee. Unataka kuvuka, sogea mbele. Sogea mbele, panga mstari. Waimbaji sogea kwa juu. Sogea, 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 sogea mbele. Njoo mbele. Njoo mbele. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sogea mbele kama unataka kuvuka. Sogea mbele. Rikorobo sakarabababo. Rapote keseketeremokota. Rikorobo sakarababa. Rikorobo seketebobobobobo. Tintarabo koriandorobo saka. Rintorobo rapopopo seketebokoria. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kuondoa ugonjwa huo. Mungu anakwenda kukuponya. Mungu anakwenda kukufungua. Mungu anaenda kuondoa shida yako. Mungu anakwenda kuondoa changamoto yako. Amini Mungu. Shika mahali unaumwa. Kama unaumwa kichwa, shika kwenye kichwa. Kama unaumwa kifua, shika kwenye kifua. Kama unaumwa chochote, wewe shika kwenye kichwa. Nguvu ya Mungu itatembea. Kama una shida yoyote, shika kwenye kichwa. Kama una shida yoyote, shika kwenye kichwa.
Amen. Ushuhuda wangu wa pili niliwahi kushuhudia ni mwendelezo kwamba Mungu alinipa kibali, nikawa nimebadilishiwa majukumu kazini, nikawa promoted, nikawa mkuu wa idara. Bwana asifiwe sana. Sasa idara yangu kwenye kampuni yetu ni kampuni binafsi.
Nafanya shughuli za hospitality kwa maana ya catering and hospitality services, mambo ya kuhudumia watu kama hoteli au kwenye makazi, kwenye camping. Sasa wakati wananipa hiyo idara, ilikuwa ya idara iliyoshindikana. Ilikuwa kila miezi miwili mitatu, aidha mkuu wa idara anafukuzwa au wafanyakazi wote wanafukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kwamba takriban kama miaka mitatu minne, idara hiyo ndio ilikuwa inaongoza kufukuza watu, na hakuna mkuu wa idara alikuwa anafika akadumu kumaliza miezi mitatu. Hata mimi nilivyoletewa, si kwamba nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa kwenye idara nyingine. Nilipokuja walinipa matazamio, barua ya matazamio kwa miezi mitatu, kwamba wananitazama kwamba nitafanikiwa. Lakini leo hii tunapozungumza ilikuwa mwezi wa 3, leo tuko mwezi wa 12. Maanake nimefanya zaidi ya matarajio. Mojawapo ya vitu niliwahi kushuhudia, nisivirudie, niende ambacho kiko sasa hivi. Jana
Unaona waliomfungia mipaka, mipaka yako kuanzia leo haitafungwa katika jina la Yesu. Mwaka 2026 tunaovukia, Mungu akupe kicheko kama alivyosema. Mungu akupe raha katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba umsimamishe katika uokovu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe juu ya maisha yake kuanzia leo. Kama anateseka na magonjwa, ninatuma nguvu ya uponyaji ikamponye, ikamweke huru. Nguvu za kipepo, wachawi, mizimu, ninaikemea kwa jina la Yesu. Afunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, tayari umekwisha kuokoka. Kama uko mbali na Dar es Salaam, uko mbali na Pwani, unaweza ukatafuta kanisa lolote la kilokole, kanisa lolote la Kipentekosti, uende ukaabudu mahali pale, ili uweze kufundishwa, uweze kukulia uokovu. Kama uko Dar es Salaam, kama uko Pwani, sisi tunapatikana Vikindu Mkuranga, ni nje kidogo ya Mbagala. Kama unatokea Dar es Salaam, ukifika Mbagala, panda magari ya Kisemvule ama magari ya Vikindu, mwambie konda akushushe kituo cha Madafu. Ukifika Madafu, uliza kanisa la Umoja wa Roho Mtakatifu, ama piga simu 0658 97 50 35. Narudia kwa mara mwisho 0658 97 50 35. Karibuni sana, nitafurahi Jumapili ijayo nikikuona mahali hapa. Shalom, shalom. Pigia Yesu makofi na vigelegele.